Matumaini yangu mzima wa afya tele. Niko katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa na lengo la kufika mahali hapa, nimevutiwa na shirika la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na leo wamepokelewa wanachama wapya katika parokia hii. Ni awamu ya tatu toka shirika la Bikira Maria lilipoanzishwa katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, na leo nimekuja kushuhudia namna ambavyo wanapokelewa na namna ambavyo wanashiriki katika ibada ya misa takatifu. Na baadhi ya wanachama wa Bikira Maria niko nao watazamaji, watatuambia namna ambavyo wanafundishwa katika mafundisho ya Bikira Maria. Tuko na mwanachama wa Bikira Maria hapa na atatuambia ameanza lini katika chama cha Bikira Maria. Kwanza anaitwa nani, anasoma wapi na
Mtazamaji wa Johari Online, ni kuombe radhi kwa kutokuletea mbashara sauti za hawa mabinti wanaozungumza mahali hapa, lakini kubwa kuliko yote walikuwa wanaomba walezi na wazazi kuwaruhusu mabinti walioko majumbani kusudi waweze kujiunga na shirika la Bikira Maria ili waweze kujipatia malezi stahiki yanayoweza kuwakuza kiimani na baadaye waweze kuwa wazazi bora au watawa bora. Wengine pia wameomba maparokia na vigango mbalimbali katika kanisa kuanzisha shirika la Bikira Maria ili mabinti walioko huko na wenyewe waweze kushiriki katika shirika hili la Bikira Maria. Yote hayo ni makosa ya kiufundi, tusamehe, tutarekebisha kasoro hizo zilizojitokeza.
Kwa mabinti hao wa chama cha Bikira Maria waliopokelewa leo siku hii hapa parokiani kwetu, hili ni kundi la tatu. Kundi la kwanza kabisa lilipokelewa mwaka juzi 2019, ndio lilifungua kabisa chama cha Bikira Maria katika jimbo letu kuu la Dodoma. Na kundi la kwanza walipokelewa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Beatus Kinyaiya OFM Cap. Na basi akapenda na akapendekeza chama hichi kienee kwenye maparokia yote. Wakati fulani tulikuwa tuko na mapadri katika kanisa parokia ya Kiwanja cha Ndege kwenye misa ya watoto mashahidi. Baba Askofu Mkuu akatangazia mapadri wote waanzishe chama cha Bikira Maria katika maparokia yao. Kwa hiyo natumaini kitaenea katika maparokia mengine pia. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwanzilishi wa shirika hili la Bikira Maria katika parokia yetu ya Mtakatifu Petro, niliguswa kwanza. Mimi ninayo ibada maalum kwa Mama Bikira Maria. Mimi kama mtawa pia ni mwanashirika wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Lile neno watumishi wa Yesu na Maria linanivuta sana na kunisukuma katika utume wangu. Kwanza kuitikia wito nilioitiwa kama Bikira Maria alivyoitika kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema, na akakubali ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli. Basi na mimi pia nilivutwa kwanza kujiunga na shirika. Baada ya kusikia kuna shirika la watumishi wa Yesu na Maria, nikatamani kwenda kujiunga na shirika hilo, kumfuata Mungu kwa karibu zaidi kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye yeye mwenyewe aliitika wito wake. Basi kwa kuguswa na hilo na ibada nilionayo kwa Bikira Maria, kwanza kabla hata hatujafungua parokia hii, nilijenga pango kubwa la Bikira Maria hapa ambalo lilikuwa pia ni pango kubwa la kwanza katika jimbo kuu la Dodoma, na tukamweka Mama Bikira Maria kuwa kama mwombezi wa parokia yetu, na kwa kweli anatuombea kwa namna pekee, na ndio maana parokia yetu inakwenda vizuri tangu ilipozinduliwa, ina miaka 4 sasa. Hivyo basi nikaguswa kuanzisha chama hichi, nikatafuta walezi sister pamoja na walezi walei, tukatangazia mabinti wanataka kujiunga na shirika la Bikira Maria waje, wakaanza kupata malezi. Tukatafuta vitabu vya shirika la Bikira Maria tukavipata, na vipo vingi tu, hata kwenye bookshop yetu vinauzwa, ambao ndio mwongozo wa Bikira Maria. Wakaanza kupata malezi na mwongozo wa shirika hili. Basi wale watoto walipokomaa na kuiva wakawa tayari kupokelewa. Baba Askofu Mkuu akawapokea kwa mara ya kwanza, na sasa mwaka jana tukapokea kundi la pili, na mwaka huu tumepokea kundi la tatu. Hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa mabinti hao kuitikia wito wa kumwiga Mama Bikira Maria, kutaka kufuata nyayo zake, kuishi maisha ya usafi wa moyo.
Father Antipasi, umesema kwamba Baba Askofu Beatus Kinyaiya aliomba au aliwataka maparoko katika parokia za jimbo la Dodoma kuanzisha shirika la Bikira Maria. Pengine katika fununu zako kama dekano, zipo parokia ambazo zimeshaanzisha hili chama cha Bikira Maria?
Bado hakuna wanachama waliopokelewa, lakini zipo parokia ambazo ziko kwenye maandalizi, na mfano wa parokia mojawapo ni parokia ya Kanisa Kuu.
Parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Wapo wanachama ambao wameshaandaliwa na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba watapokelewa tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2022. Hivyo basi ninafurahi kuona kwamba chama kinaanza kuenea. Lakini zipo parokia nyingi ambazo walipopokelewa wanachama wa kwanza walikuja kuomba walezi hapa, ikiwemo parokia ya Kisasa, parokia ya Makole, parokia ya Ilazo, parokia ya Nzuguni. Walitamani na wenyewe waanzishe shirika hili. Nafikiri bado wanajipanga. Naamini habari hizi zikiendelea kuenea na ninyi mkitusaidia kuzieneza kwa njia ya vyombo vya habari, basi naamini kwamba litaenea hili shirika kwa haraka sana katika jimbo letu kuu la Dodoma.
Baba Paroko, awamu ya kwanza ya malezi au kupokelewa wanachama wapya, tuliona kundi kubwa sana, zaidi ya watoto 30 40 huko walipokelewa kwa mara ya kwanza katika parokia hii. Pengine lakini kwa leo nimekuja katika kutupia jicho ile idadi haipo, lakini ni baada ya kuzungumza baadhi ya wazazi wasema wengine wameenda shule. Ili wewe unalizungumziaje? Je, ni shule kweli wameenda au ni ndio wamepotelea mitindo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni ukweli kwamba kundi la kwanza lilikuwa kubwa, walipokelewa wanachama 35 kwanza kabisa. Lakini basi kama ulivyosikia kutoka kwa wazazi, baadhi yao wamekwenda shule, ni ukweli, wamekwenda shule, wengine wamesafiri, wengine wamehama parokia, lakini kuna wengine changamoto hazikosekani. Wapo wengine ambao walishindwa kuendelea na shirika hili kutokana na sababu mbalimbali za kifamilia, sababu mbalimbali za kijamii, ni wachache. Lakini namshukuru Mungu walio wengi bado ni wanachama hai, hawapo hapa lakini wanachama hai. Nashukuru kwamba hata leo walikuwepo, basi wanawakilisha wenzao wale ambao hawapo.
Nafasi yako kwa wazazi ambao wana mabinti, wana vijana lakini wazazi wenyewe hawapo kwenye shirika lolote, hawapo kwenye chama chochote, ni Wakristo Katoliki. Ujumbe wako kwa wazazi na watoto ambao wako majumbani.
Ujumbe wangu kwa wazazi, ningependa kuwasihi wazazi kwanza waendelee kuwa mfano bora kwa watoto wao katika swala zima la kiimani. Hata kama wao wenyewe hawapo kwenye shirika lolote au chama chochote, basi wawahimize watoto wao kujiunga na vyama mbalimbali vya kitume. Sio tu lipo shirika la Bikira Maria, kuna vyama vingine vya kitume, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna Legio Maria pia, kuna Wafransiskani, kuna Utoto Mtakatifu pia. Tungewasihi wazazi wawe chachu ya watoto wao, kuwasukuma wajiunge na vyama hivi vya kitume, kwa sababu vyama hivi vya kitume vinaendelea kuchochea ile chachu ya imani na kumcha Mungu. Sio tu mtu amebatizwa anaishia hapo, hana chama chochote, nafikiri atakuwa anaishi imani ya kurithi. Lakini mtoto akiendelea kujishughulisha na kujiunga na vyama vya kitume, mashirika mbalimbali, maana imani yake iko hai, sio ya kurithi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa baadhi ya wazazi ambao wanajitoa kwa watoto wao, lakini tunawahamasisha wale ambao bado hawashauri watoto wala hawasukumi watoto, basi wafanye hivyo kwa ajili ya ustawi wa imani katika kanisa letu, ustawi wa taifa zima la Mungu.
Nikushukuru sana Father kwa muda wako, Mungu akubariki, uendelee kuinjilisha na kuendelea kuwavuta Wakristo wawe wengi katika kanisa la Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na wewe Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naitwa Sister Maria Fabiana wa shirika la Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Ninafanya kazi katika parokia Mtakatifu Petro Swaswa na utume wangu niko katika bookshop ambayo ina vitu vingi na visakramenti vya kila aina, na wengi wanaokuja wanapata visakramenti vingi. Yanawasaidia watoto wanamfahamu zaidi Mungu, yanasaidia watoto wanakuwa karibu sana na wanakuwa na malezi mazuri, na hatimaye wanakuwa huenda wakatoka masista wazuri na wenye nidhamu wanaomfahamu Mungu, huenda wakatoka familia bora inayojua kutunza familia, na humo humo tukapata watawa watakaomtumikia Mungu na kuwa karibu zaidi na Mungu.
Ninapenda kuwaalika wazazi wenzangu waweze kuwaruhusu watoto wao waje wajumuike na wenzao kwenye chama cha Bikira Maria ili waweze kujichotea neema na baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia mafundisho mbalimbali ambayo watoto wanayapata, waweze kukua vema kiroho na kimwili, na baadaye wawe walei wazuri ambao wanaweza kuwa masista, pengine wanaweza kuwa na wanandoa wazuri. Kwa ni chama ambacho kitawalelea watoto vizuri katika maisha yao ya baadaye, kutumika katika kanisa kama wanandoa ama kama masista ama watawa.
Binti yako ameingia katika chama cha Bikira Maria au katika shirika la Bikira Maria, pengine wadogo zake, kaka zake, mazingira yao yakoje?
Nashukuru Mungu mazingira yao yako vizuri.
Wengine wanaendelea na shule, mwingine mkubwa wao yuko anasoma sekondari kidato cha tatu St. Dominic Seminary Savio ambayo iko Iringa, na wa pili anasoma Maua Seminary, na wa tatu anasoma St. Ignatius Primary School. Wanaendelea vizuri na masomo yao na wanaendelea na mafundisho ya kanisa kwa kadri ya mazingira yao. Ni malezi ambao wanapata kule katika zile shule, wanafundishwa elimu ambayo ni kwa ajili ya maisha yao, sio tu elimu ya kufaulu darasani. Wanafundishwa elimu kwa ajili ya maisha yao, na ninawaona kwamba kweli wanafundishwa vizuri.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana sisi.
Familia nzuri inahitaji malezi. Familia nzuri inahitaji malezi, na malezi hawezi kuwa hivi hivi bila kupata malezi ya kiroho na kimwili. Wazazi wengi wanapenda kuwaambia watoto wasome masomo ya darasani, yaani elimu dunia, lakini wanasahau chakula cha kiroho, yaani kulisha roho yako. Unaweza ukawa mnene sana, lakini ukawa na kwashakoo ya kiroho. Je, yana kwashakoo au mwili na roho vinafanana, vinashabiana katika afya yake ya kiroho? Kama nilivyokuambia pale mwanzoni, nimetembelea katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa kujua namna malezi ya wanashirika wa Bikira Maria yalivyo na wanavyopokelewa kwa mara ya kwanza katika parokia hii. Mpaka hapo sina la ziada. Mimi ni Sister Scholastica Tesha, mwana wa Mtakatifu Gemma Galgani. Endelea kufuatilia Johari Online kwa vipindi bora na vipindi ambavyo vinakujenga kiroho.